Na wenyewe wana bidhaa zao mbalimbali, wangeweza kujitambulisha wenyewe, ila kwa sababu ya muda, naomba kwa makundi kama mlivyoona sijawapa muda, naomba niwakaribishe CRDB na wenyewe wajitambulishe kwa ufupi sana.
Habarini za mchana.
Nzuri.
Nimetoka CRDB. Nimetoka CRDB tawi la Monduli. Tuko hapa tunafungua akaunti tofauti. Karibuni sana kwa maelezo zaidi. Asante.
Tunashukuru, karibuni sana. Naomba tumalizie kwa mtu kutoka NMB.
Habari za mchana.
Nzuri.
Tuko hapa tunatokea NMB Monduli. Karibuni mpate elimu juu ya utunzaji fedha na huduma za kifedha kwa ujumla. Karibuni sana.
Tafadhali wale vijana ambao wameandaliwa kwa ajili ya kuisoma ile hotuba, naomba wajiandae baada ya hii burudani ambayo inakwenda kufanyika hapa. Napenda kumwambia mgeni rasmi ya kwamba Okoa New Generation wakishirikiana na maendeleo ya jamii, hatuko nyuma kusapoti vijana ambao wanafanya vitu pia. Naamini pia sanaa ni ajira. Ndio maana vijana wanafanya sanaa kama hizi na mambo yanakuwa yanakwenda vizuri. Tuko hapa kwa ajili ya kupata burudani, kupata elimu pia. Tumekuja hapa tunaondoka tukiwa tuna furaha, tukiwa na vitu kibao kichwani mwetu. Tunaweza kujifunza mambo mengi zaidi. Tafadhali naomba niwakaribishe kwanza wale wazawa vijana kutoka hapa hapa Monduli. Ni vijana ambao wanafanya kazi nzuri, wao wanaimba mziki wa hip hop.
Machafuzi, polisi wote na mabomu ya machozi hapa kazi tu, malipo kwangu sifuri, kwenye kila kitu sinaga mambo mazuri. Wizara ya fedha ilipataga dosari, wengi tumeweza na sasa ndo matajiri, ndo kwanza ameanza na wale mawaziri, sio tu kwa damu mpaka Mwanza jezari, sijui Kiingereza eti danger ni hatari na flow ni kama ninja kwenye ili pari, wasongo wanapiga mbinja shara mkubali, wanakokata kunja peleka zenu kejeli, hapa kazi tu. Kauli ya Magufuli inafaa kuzingatiwa, wala silete kiburi, usifanye hebu fanya mazuri, na huu ndo uzalendo, wala usilete kiburi. Majambazi wanapora wanasema hapa kazi tu, wezi wanaiba wanasema hapa kazi, mauaji yanafanyika wanasema hapa kazi, jamani Tanzania sio vema. Majambazi wanapora wanasema, wezi wanaiba wanasema, mauaji yanafanyika wanasema, jamani Tanzania iko vema. Kazi tu, kama nauza chipsi, usinitisi we dada mwenye maisi, ukitaka chips na mix na chili sauce, hapa kazi tu. Sururu na beleshi, maisha na sukuma ile kibishibishi, nikiwa kwa maji ni kama vile fishi, huu wangu mtaji mi sitaki vishawishi, maneno ya mkosaji ni kama kivumishi, naona ni kinywaji mbona akinileweshi, si yumbi yumbi kama Saidi Kitumbi, popote na eka kambi, ni mradi nipate siri, chesi patapotea kama braza Nyambi na sali na wasaia kama Ahmed Nyambi, yani azi tu mpaka kwa wenye vitambi. Ni vipi mbona wanasaka hizi chambi, au ni mpaka wachakishe rambirambi? Majambazi wanapora wanasema, wezi wanaiba wanasema, mauaji yanafanyika wanasema, jamani Tanzania sio vema. Majambazi wanapora wanasema, wezi wanaiba wanasema, mauaji yanafanyika wanasema, jamani Tanzania sio vema. Yeah. Wanapora wanasema hapa kazi tu. Jamani hampendi. Hii ni New Generation, okoa kizazi kipya. Kizazi kile kilikuwa kinapotea, sasa kinatakiwa kiokolewe kwa design hii.
Generation
Kama ufurahi, kama ujidai hapa mahali tulipo sisi, basi wewe inabidi tungerudi nyumbani. Hapa wote kama umekuja kwenye New Generation.
Generation wote.
Yeah, DJ asante sana. Asante sana. What's up? Asante sana. Asante meza kuu.
Asante sana DJ.
Ifuatayo ni risala iliyoandaliwa na vijana wa wilaya ya Monduli. Ndugu mgeni rasmi, meza hii kuu na Ndugu mgeni rasmi, meza kuu, viongozi wa serikali, wanavyuo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za muda huu. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kutukutanisha pamoja na kuifanikisha siku ya leo. Pia nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Uongozi wa awamu hii ya tano ya rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, haswa kwa kazi kubwa anayoifanya kuijenga nchi yetu. Pia tunampongeza kwa namna anavyowaamini vijana na kuwapa nyadhifa mbalimbali za kiuongozi. Tatu, nishukuru viongozi wa serikali wa Monduli, ofisi ya mkuu wa wilaya na halmashauri kwa kutoa fursa mbalimbali kwa vijana. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, tunawakaribisha sana siku ya leo kuona bidhaa mbalimbali zilizozalishwa na vijana kutoka katika wilaya ya Monduli. Ndugu mgeni rasmi, maonyesho ya leo ni mkusanyiko wa baadhi ya vijana tunaojishughulisha na uzalishaji wa bidhaa kama ulivyoziona. Ndugu mgeni rasmi, vijana unaotuona leo tukiwa na bidhaa zetu ni vijana tuliopatiwa mafunzo mbalimbali kutoka shirika lisilo la kiserikali la Okoa New Generation. Shirika hili limekuwa likitupatia mafunzo ya vijana wa Monduli tangu mwaka 2016 katika maeneo mbalimbali ya kiutawala, ujasiriamali na elimu ya kujitambua. Ndugu mgeni rasmi, katika kipindi cha mwaka 2018 hadi mwaka 2020, shirika limekuwa likitekeleza mradi wa uendeshaji vijana kiuchumi uitwao YEDI, Youth Empowerment and Development Initiatives. Mradi huu wenye lengo la kuwasaidia vijana katika nyanja zifuatazo: kwanza, usimamizi wa biashara; pili, masoko; tatu, stadi za maisha; na tatu, uongozi wa kushiriki katika vyombo vya maamuzi. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, mradi huu umeweza kutusaidia na kuleta matokeo katika sehemu mbalimbali ikiwemo kwa upande wa halmashauri. Kwanza, elimu na ushauri wa biashara. Pili, mikopo. Ndugu mgeni rasmi, halmashauri imetusaidia kutupa mikopo ambapo kwa mwaka 2018 hadi mwaka 2019 halmashauri imetoa mikopo kwenye mabaraza mawili yaliyopo chini ya shirika la Okoa New Generation ambayo ni la Shaini na Monduli mjini wenye jumla ya kiasi ya shilingi milioni 7. Tatu, eneo la biashara. Ndugu mgeni rasmi, halmashauri pia imefanikiwa kutupatia eneo la kufanyia biashara sokoni. Pamoja na hilo pia chuo cha CDTI kimetoa eka moja kwa ajili ya vijana kulima bustani. Kwa upande wa Okoa New Generation kama shirika, ndugu mgeni rasmi, shirika la Okoa New Generation limefanikiwa kutupatia elimu ya ujasiriamali ikiwemo uzalishaji wa maziwa bora, kuchakata bidhaa za maziwa, ufugaji wa kuku na kuchakata bidhaa mbalimbali za vyakula, ambapo ziada ya vijana 100 wamepata mafunzo ya kijasiriamali katika fani ya ujuzi tofauti kama nilivyosema hapo awali. Pili, shirika pia limetusaidia kufika katika mafunzo ya ujasiriamali ya SIDO kwa ajili ya kupata elimu zaidi kwenye masuala ya biashara. Tatu, shirika pia limetusaidia kwenda kwenye wiki ya maonyesho ya vijana iliyofanyika Lindi, ambapo shirika limefanikiwa kuwasafirisha vijana wawili toka katika wilaya ya Monduli. Changamoto. Kwa vijana tunakutana na changamoto kadha wa kadha katika utekelezaji na shughuli zetu za kijasiriamali. Kwanza, kumekuwa na uhaba wa masoko kwa bidhaa zetu. Mfano, vijana wanaozalisha maziwa wengi hawana masoko la uhakika, hivyo kupelekea biashara ya maziwa kutokuwa ya uhakika. Pili, mpaka sasa vijana tumekuwa na ukosefu wa maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya vijana kufanya shughuli zetu za kiuchumi. Tatu, mikopo inayotolewa kwa halmashauri kwa vikundi vya vijana na walemavu kuwa mdogo na kushindwa kukidhi mahitaji halisi. Mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya vijana wa Monduli tuna mapendekezo kadha ili kuweza kutusaidia kama vijana tuweze kufanya shughuli zetu za kiuchumi kufikia malengo, tukiendana na adhima ya serikali kufikia uchumi wa kati na viwanda. Kwanza, Vijana tuweze kutengewa maeneo rasmi ya kibiashara ili tuwezeshe kufanya biashara zetu za kukidhi mahitaji ya kaya pamoja na kukuza uchumi wa taifa letu. Pili, mikopo ya vijana itolewe kwa vikundi vilivyopatiwa mafunzo na vyenye shughuli za kiuchumi ili zisaidie katika urejeshwaji wake na vijana wengine waweze kupatiwa. Vile vile tungependa kiasi kinachotolewa kitolewe kulingana na idadi ya wanakikundi na aina ya shughuli wanaoifanya. Tatu, vijana kuwekewa mazingira rafiki na kipaumbele katika ufanyaji wa biashara zao na kutoa kipaumbele kwa shughuli zinazoweza kufanywa na vijana kwa ufanisi. Nne, tungetamani kuona ushirikiano baina ya vijana na idara mbalimbali kama idara ya mifugo, kilimo na biashara zikitoa misaada ya karibu kwa vijana wanaofanya shughuli za kilimo, ufugaji na biashara nyinginezo, haswa misaada ya kitaalamu. Tano, afisa biashara ashirikiane na vijana kutafuta masoko nje ya wilaya yetu ya Monduli. Sita, kufunguliwe kiwanda cha maziwa katika wilaya yetu kitakachosaidia wazalishaji wa maziwa kuweza kupeleka maziwa yao na kujiingizia kipato. Shukrani. Mwisho, tunashukuru sana ndugu mgeni rasmi kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika maonyesho haya. Tunalishukuru shirika la Okoa New Generation kwa kutupatia elimu, ujuzi, maarifa na kuandaa maonyesho haya. Niwashukuru watu wa mabenki, wajasiriamali, vijana na wanavyuo, viongozi wa serikali, wafanyabiashara na wananchi wa Monduli kwa ujumla wao kuhudhuria na kufanikisha tukio hili. Asante sana. Risala hili limeandaliwa na vijana wa wilaya ya Monduli na kusoma kwenu na Veronica P. Laiza.
Naomba nikaribishe kikundi kile kingine ambacho kinakuja kutumalizia ratiba yetu kwa upande wa burudani kwa sasa hivi, ili tuweze kuendelea na ratiba nyingine jinsi inavyotuambia. Studio tafadhali, naomba niletee hicho kikundi ambacho wanakuja kutoa burudani kwa muda mfupi hapa kidogo, wakati tunajiandaa kwa ratiba nyingine.
Masina oh mamu, oh mamu, mamu mke wangu, oh mamu, oh mamu, oh mamu, wendo fulangu, oh mamu, minisamehe mke wangu, oh mamu, mimi nimekosa bebi wangu, oh mamu, minisamehe mke wangu, oh mamu, jana nilikosa mke wangu, we mamu.
Ruksa kutunza.
Maonyesho safi si safi? Mmeenjoy? Naona kuna promo imepita, mama amefanya vitu vyake vizuri. Hebu mshangilieni kwanza. Mama amefanya mambo mazuri sana, amesaidia kutuburudisha, lakini pia kutufanyia promo kwa bidhaa zetu. Amepita kila banda akijaribu kuonyesha vitu vile tunavyovizalisha na jinsi ambavyo kila mmoja aweze kuviona. Lakini kabla ya kusema lolote, naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Okoa Generation. Wanafanya kazi nzuri sana. Okoa Generation wanafanya kazi nzuri, na kila mmoja aliyefika hapa amejitahidi kueleza yale mazuri ambayo wanayafanya. Sijaona hata baya moja, japo kuna changamoto. Changamoto ni za kawaida, uwe ofisini, uwe mfanyabiashara, changamoto ni lazima. Changamoto zinakuwa mbaya kwa yule ambaye anaona sasa changamoto ni kikwazo, lakini kwa yule anayeona kwamba sasa changamoto hizi anazigeuza kuwa fursa, mara nyingi anaenda mbele. Niwapongeze sana mabaraza yote pamoja na hivi vikundi ambavyo vimefanya kazi nzuri sana. Sijapita kwenye mabanda yenu, natamani nitapita, lakini kwa kweli naona mnafanya kazi nzuri sana. Hebu tujipongeze wote. Kuna mambo machache ambayo nimeyasikia, ikiwemo eneo la kufanyia biashara, upungufu au ukosefu wa masoko. Lakini kabla sijasikiliza hiyo risala, nilikuwa naongea na mkurugenzi hapa wa Okoa. Kwa kweli Okoa wamefanya kazi nzuri sana na wanaendelea kufanya kazi nzuri sana, kwanza kwa kuwaunganisha vijana na vyombo vya kifedha, lakini la pili kuwaunganisha vijana na masoko. Ile market link ambayo mnayo ni kubwa sana. Tunachotakiwa hapo ni kujiongeza tu. Usitegemee kwamba Okoa watafanya wakutafutie mpaka wakuingize kwa mtu ambaye atanunua bidhaa zetu. Wakisha kuunganisha, sisi kama vijana tunatakiwa tujiongeze. Na kujiongeza kwetu ni kuboresha kwanza bidhaa zetu. Bidhaa zetu zikiwa na ubora unaotakiwa kwenye soko, ili kuweza kushindana kwenye soko, tunaweza tukapata masoko ya uhakika. Lakini pia nishukuru kwamba pamoja na Okoa kutuunganisha, bado halmashauri imeplay part kubwa sana kwa vijana kwa ajili ya kutoa mikopo. Kweli si kweli?